Halo, Bwana Yesu Kristo apewe sifa, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote, watu wa imani ya kila namna, ili mradi tu ni mwanadamu uliyevaa mwili, ili mradi tu ni roho uliyevaa mwili, ujumbe wa leo unakuhusu. Somo la leo ambalo Roho Mtakatifu amelishindilia kwenye moyo wangu ili niweze kulisema kwa wakati huu linakuhusu sana sana sana. Mungu amenipa somo, amenipa ujumbe ambao ni upeleke kwa kanisa, na ninaposema kanisa simaanishi jengo, simaanishi dhehebu, namaanisha roho za wanadamu zilizovaa miili ambaye ni pamoja na wewe unanisikia. Ujumbe wangu au somo langu leo linaitwa Spiritual Husband and Spiritual Wife. Yaani kwa Kiswahili tunasema waume wa kiroho au wake wa kiroho. Waume wa kiroho na wake wa kiroho. Unaposema spiritual husband au waume wa kiroho au spiritual wife au wake wa kiroho, maneno haya tumeyazoea sana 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 mpaka roho hizi tukazibatiza jina kuziita kwa ujumla wake majini mahaba. Wengi wanaita majini mahaba, majini mahaba, lakini kimsingi sio majini mahaba, ni spiritual husband au waume wa kiroho au wake wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotaka kudadavua kwa habari ya waume wa kiroho au wake wa kiroho, ni vizuri kuwa na msingi wa understanding, ni vizuri kuwa na msingi wa uelewa juu ya chimbuko lao linatokea wapi. Hii ni kesi ambayo kwa sasa kwenye ulimwengu wa sasa imekuwa korofi sana, na watu wengi ambao wanaishi kwenye uso wa nchi tunaishi, lakini tunapambana na hizi roho sana bila kujua. Tunapambana na hizi roho sana bila kujua, na wakati mwingine mpaka tunahisi kwa nini maisha tunayoyaishi yako hivi, kwa nini hatuishi vile tunavyotakiwa kuishi. Na utaona kwa mfano ni maneno ambayo huwezi kuyapata kwenye Biblia, lakini yako very applicable. Huwezi kupata kwenye Biblia neno linaloitwa mume wa kiroho au mke wa kiroho, lakini liko applicable. Ni kama tu kwa mfano unaposema neno upako. Neno upako huwezi kuliona kwenye Biblia neno upako kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini ni neno ambalo liko applicable sana, linatumika sana. Na katika nyakati hizi ambazo tunakwenda kwenye nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu amelifunua ghala la maarifa, kwa sababu kuna mambo ambayo hayako kwenye Biblia kweli, hayajaandikwa kwenye Biblia kweli, lakini kwa namna ya operesheni zake ziko kwenye Biblia direct kabisa, lakini namna zinavyotenda kazi zinatokana kwenye Biblia. Na utaona wazi kabisa roho hizi zimekuwa korofi sana, zimewasumbua watu sana, na mpaka leo zinatutatiza sana wanadamu na zinatusumbua sana wanadamu. Kuna watu maisha yao yameharibika leo kwa sababu ya roho hizi. Kuna watu maisha yao yamepinda leo kwa sababu ya roho hizi, waume wa kiroho au wake wa kiroho. Kwa hiyo ninaomba usikivu wako vizuri sana ili nikupe kile kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifunulia na amenishurutisha nikilete kwa kanisa, amenishurutisha nikilete kwako. Amen. Kristo apewe sifa. Tunaposema spiritual husband au spiritual wife, kwa maana ya waume wa kiroho au wake wa kiroho, lazima tuwe na msingi wa uelewa kwamba roho hizi zinatokea wapi. Roho hizi ni matokeo ya roho inayoitwa Malkia wa Mbinguni. Malkia wa Mbinguni. Malkia wa Mbinguni ni nani? Malkia wa Mbinguni ni pepo lenye ngazi ya uungu. Malkia wa Mbinguni ni shetani mwenye ngazi ya uungu aliyevaa umbo la kike kwa muonekano. Ni shetani mwenye ngazi ya uungu aliyevaa umbo la kike kwa muonekano. Amevaa umbo la kike kwa muonekano. Na utaona kwenye maandiko kadha wa kadha. Kwa mfano, utaangalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 7, kitabu cha Yeremia sura ya 7, uone mambo haya yanavyokwenda vizuri sana. Yeremia sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 18. Nisome Yeremia 7 kuanzia 18 ili tuweke msingi hapo, tujifunze kwa habari ya spiritual husband and spiritual wife, na baadaye Mungu atatupa neema, tutaomba. Roho Mtakatifu anataka ziweke siri za roho hizi chafu zinazotesa ndoa za watu, zinazotesa mahusiano ya watu, zinazotesa nyumba za watu, zinazotesa vijana, zinatesa wazee, zinatesa mpaka watu wanaokuwa. Yeremia sura ya 7 mstari wa 18 imeandikwa kabisa kabisa.
Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyia mikate malkia wa mbinguni na kumwamiminia miungu mingine sadaka na kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Mungu anasema kwenye Yeremia kwamba watoto wanaokota kuni na baba zao wanawasha moto na wanawake wanakanda unga ili wamfanyie mikate malkia wa mbinguni. Ukilisoma neno hili, neno malkia limeanza na M ndogo na neno mbinguni limeanza na M ndogo. Ukiona neno mbinguni limeanza na M ndogo, kwa maana ya mbinguni, jua mbingu hii sio mbingu anayokaa Yehova. Jua mbingu hii sio mbingu ambayo Mungu mwenye enzi anakaa. Hii ni mbingu nyingine, imeanza na M ndogo. Kama tulilivyo neno Mungu, ukiona neno Mungu limeanza na M ndogo, maana yake siye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Utaona pia wazi kabisa kwenye kitabu cha Yeremia hii, kitabu cha Yeremia utaona wazi pia kabisa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 44. Yeremia sura ya 44 utaona mambo haya yameandikwa tena kwa habari ya malkia wa mbinguni. Yeremia 44 mstari wa 17 nisome mpaka 19, imeandikwa: lakini bila shaka tutalitimiza lile neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfikizia uvumba malkia wa mbinguni, kummiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele, kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Mstari wa 19. Nasi tulipomfukuzia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kummiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo? Unaona habari za malkia wa mbinguni sasa. Huyu malkia wa mbinguni nimekwambia ni shetani ngazi ya Mungu, ni shetani mwenye ngazi ya uungu, lakini amejivika umbo la kike, amejivika umbo la mwanamke, amejivika. Ukifanikiwa kumuona kwenye ulimwengu wa roho, utamwona ni kama mwanamke malkia aliyevaa crown juu. Utamwona kama mwanamke malkia aliyevaa crown ya umalikia juu. Utamwona kabisa kwa umbo la kike, lakini sio mwanamke in parcel, isipokuwa ni shetani amevaa umbo la kike na ana spearhead na anatawala mambo mengi sana duniani, tutakuja kuona baadaye. Ndio huyu Yohana alifanikiwa kufunuliwa macho akamuona. Yohana alimuona malkia wa mbingu huyu, alimuona kwa namna tofauti sana. Utaangalia wazi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wazi kabisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6 imeandikwa: akanichukua katika roho hata jangwani. Yohana huyu anasema akachukuliwa katika roho, kwenye ulimwengu wa roho mpaka jangwani, akaenda kuonyeshwa. Anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina na makufulu, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Mstari wa 5. Katika kipaji chake cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Unaona, Yohana akamuona huyu mwanamke. Mstari wa 6 anasema hivi, nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomuona nilistaajabu ajabu kuu. Kwa hiyo Yohana amefunuliwa kama mwanamke, amemuona kama mwanamke. Ndio huyu anaitwa malkia wa mbinguni. Sasa malkia wa mbinguni huyu ni shetani ngazi ya Mungu mwenye umbo la kike, ambaye kazi yake kubwa sana ni kurutubisha uovu. Huyu kwa jina lingine anaitwa Mungu wa rutuba. Anarutubisha ulimwengu, anaurutubisha ulimwengu. Ukiona ulimwengu leo umejaa tamaa sana, ulimwengu leo umejaa mambo ya decoration sana, mambo ya makeup yamekaa sana ulimwenguni leo, mambo ya tamaa za mwili yamekaa sana, mambo ya tamaa za macho imeinuka sana, tamaa za moyo zimeinuka sana. Ndio kazi yake huyu. Kazi yake huyu ni kurutubisha uovu. Jina lingine malkia wa mbinguni anaitwa Mungu wa rutuba. Mungu wa rutuba.
Ndio huyu kwenye ulimwengu wa roho wa giza kwa sasa ana mamlaka, ana utawala ulimwengu wa roho wa giza kwa sasa hivi. Kama ulivyo kwenye ulimwengu wa roho wa nuru, Roho Mtakatifu ndio anayeendesha ulimwengu wa roho wa nuru. Roho Mtakatifu ndio aliyeshikilia kanisa kwa sasa. Roho Mtakatifu ndio aliyeshikilia wataua kwa sasa. Kama ilivyo kwenye upande wa Mungu, Roho Mtakatifu ndio anayetawala sasa. Pia kwenye upande wa giza kwa Ibilisi, huyu malkia wa mbinguni ndio anayetawala sasa, ndio aliyeshikilia ulimwengu wa roho kwenye upande wa giza, anayechochea uovu, anayechochea tamaa, anayerutubisha uovu, anaurutubisha ulimwengu kwa uovu, anaitwa malkia wa mbinguni. Sasa malkia wa mbinguni huyu ana idara zake kadha wa kadha chini. Ana mapepo wachafu ambao wanafanya kazi kwa niaba yake. Ana mapepo wachafu ambao wanafanya kazi kwa jina lake. Mapepo hao utakuta kuna wengi tu. Kwa mfano, kuna mapepo anaitwa Maimuna, kuna mapepo anaitwa Subiani na wengine wengi wasio na majina, wasiojulikana. Lakini pia ana idara yake sasa ya waume na wake wa kiroho. Ana idara chini yake, department of marriage. Ana idara ya ndoa ya upande wa wanaume na upande wa kiroho. Kuna mapepo yamevaa maumbo kama wanaume na kuna mapepo yamevaa maumbo kama wanawake. Lakini ni vizuri kujua kwanza, pepo ni nani? Pepo ni roho chafu, ni malaika wachafu waliowasi mbinguni, wameshushwa hapa chini. Unajuaje? Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 12 imesema wazi kabisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 imesema wazi kabisa. 12:7 inasema wazi kabisa kabisa. Sura ya 12 Ufunuo wa Yohana mstari wa 7 inaanza na kusema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na ule joka na malaika zake, nao wakatupwa mahala pao pa kuonekana mbinguni. Kwa hiyo yule nyoka wa zamani akatupwa pamoja na malaika zake, ambaye ndio hawa mapepo sasa. Kwa hiyo walipofika hapo wakatengeneza idara zao kadha wa kadha. Kwa hiyo idara ya ndoa ndio hii inasimamiwa na waume na wake wa kiroho ambao pia nao ni roho na zenyewe ni roho. Kwa hiyo rohoni, kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo yamevaa maumbo ya kike yanayowatawala wanaume. Kuna mapepo yamevaa maumbo ya kiume yanayowatawala wanawake. Utaona wazi kabisa, utaona wazi kabisa. Malkia wa mbingu huyu sasa, haya mapepo aliyovaa maumbo hayo yanawatawala. Kama pepo kavaa umbo la kiume, basi anamtawala mwanamke. Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo iko wazi kabisa. Utaona kitabu cha Mwanzo iko wazi kabisa, Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, utaona haya mambo yako wazi kabisa. Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa wazi. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu na kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Ukisoma neno hili, wana wa Mungu ndio wale fallen angels. Ndio wale fallen angels. Biblia zingine, tafasiri zingine zinasema wazi, ukiona neno wana wa Mungu ndio malaika. Kwa hiyo hapa inaposema wana wa Mungu ndio wale fallen angels waliodondoka kutoka mbinguni, walioshushwa kufukuzwa, walipofika duniani wakaona wanadamu, wakavaa maumbo ya kiume, wakawaoa binti za wanadamu, wakazaa nao. Ndio hapa kikazaliwa kizazi cha Wafilisti, kikazaliwa kizazi cha Wanefili, yale majitu ambayo yanakula watu wengine, kwa sababu majitu yale yalikuwa ni mbegu za malaika wachafu changanya na mbegu za wanadamu. Kwa hiyo wakazaliwa majitu ya ajabu ambayo baadaye yalikuwa yanakula watu. Jina lingine wanaitwa Wanefili, Nephils. Unaona sasa hawa walivaa maumbo ya kiume wakawaingia wanawake, wakawaoa wanawake, lakini ndio hawa waume wa kiroho. Kwa hiyo tabia hawa waume wa kiroho utaona wazi kabisa, wanapomvaa mtu lazima mtu anaharibikiwa. Kwa mfano kama ni mwanamke wakikutawala hawa, au ukiwa na mwanaume pepo mwenye umbo la kiume likamtawala mwanamke likamuoa kwa namna ya rohoni, linamfanya mkewe kabisa, litahakikisha mtu huyo haolewi. Hata kama anaolewa ataachika, hata kama anaolewa hatozaa, hata kama atazaa lazima ataharibikiwa tu, ili mradi aachike, ili mradi abaki kuwa single mothers. Na ndio maana watu wengi akina single mothers wameumizwa sana na hizi roho, zimeingilia kati, zimempenda mwanamke, zimemuoa. Ndugu zangu, mapepo wanaweza wakampenda mtu.
Mapepo wanaweza wakampenda mtu kabisa kabisa kwa namna ya rohoni, wakamuoa kwa namna ya rohoni na akajimilikisha kabisa, akafanya agano na wewe kabisa kabisa. Na ndio maana kuna watu wakiota ndoto zao wanaota ndoto wanaingiliwa kimwili na mwanaume. Kila baada ya siku 3 kuna mwanaume yule yule anakuja anaingia analala na wewe kabisa, na anakuridhisha kabisa kabisa kama mwanaume wa kawaida wa mwilini, na mpaka unamfurahia, unasema huyu ndio mtu ambaye nilikuwa namtaka. Lakini akija leo anaweza akakaa siku 3 asije, anakuja siku nyingine analala na wewe, na ukiamka umechafuka kabisa. Kwa hiyo unaweza akafanya na wewe. Sasa leo nataka niangalie segment hii moja ya waume wa kiroho, alafu next time tutaangalia kwa habari ya wake wa kiroho. Kwa hiyo waume wa kiroho hawa ni mapepo wachafu waliovaa miili, waliovaa maumbo ya kiume, wanawaoa wanawake wa mwilini kabisa kabisa kabisa, lakini ndoa hii inafungwa kwa namna ya rohoni. Mwanamke uliye mwilini hautojua wepesi kama umeolewa kwa namna rohoni, isipokuwa utaona viashiria. Kwa mfano, utaona viashiria tu. Utaona watu wengi sana walioolewa rohoni, ndoa zao huwa zinavunjika. Utaona huwa hawafurahii ndoa. Anaweza kakaa na mume wake ndani, yani mume wake hata mfanyie nini, hawezi kuenjoy tendo la ndoa, hawezi kuenjoy. Mpaka kuna wakati anawaza kabisa, hivi kwa nini niliolewa? Lakini asijue kwamba katikati hapo kuna mume wa kiroho ameingia, anamtenga kati ya yeye na mumewe aliyeolewa kihalali. Anamtenga kati ya yeye na John. Anakutenga kati ya Beatrice na John, anawatenga. Anakutenga Restituta na Mr. Michael, anawatenga. Afu anaingia kati, yeye ndo anakutawala wewe. Na utakuja kuona vizuri kabisa kama umeolewa na akakupenda, atafanya vita na mumeo wa halali. Mumeo aliyekuoa kanisani atapingwa sana, aidha biashara zake zitaharibikiwa. Yaani huyu pepo atakuonea wivu mpaka kumshambulia huyo mwanaume. Na ndio utaona sasa wengi sana wanajikuta wanagombana mpaka wanaachana. Mwanamke anabaki kuwa single mother, anaanza kubaki na falsafa mbalimbali kwamba life goes on. Anaanza kubaki na falsafa, hata mkiniacha dunia nzima mimi nasonga mbele. Anajitia moyo, lakini sio yeye, ni huyu mume wa kiroho ameingilia katikati, anamtaka na anaendelea kummiliki siku zote. Na anaweza kafanikiwa kabisa, ukashangaa ni single mothers, lakini anafanikiwa kabisa. Mafanikio anapewa na huyu mume wa kiroho. Kwa hiyo anamtawala, hawezi kuolewa kabisa. Na ndio maana kuna watu maisha wanaoishi ya single mothers au maisha wanaoishi ya ubachelor anayaenjoy sana kuliko akiolewa. Ni kwa sababu ya huyu mume wa kiroho anamtengenezea college ya rohoni, anamtengenezea college, anamtengenezea kuridhika kusiko kawaida, analizika kwa sababu yake. Na ndio utaona wazi kabisa kabisa anakaa ndani yako. Akifika pointi sasa amekutawala, amekuoa kwa muda mrefu, anahama rohoni, anakuwa ndani yako, ndio inakuwa roho ya uzinzi. Na ndio utaona sasa wazi kabisa inaitwa roho ya uzinzi, lakini ndio wale wale waume wa kiroho. Utaona wazi kwenye kitabu cha Hosea. Angalia kitabu cha Hosea pamoja na mimi. Utaona wazi kwenye kitabu cha Hosea, maandiko yanasema wazi. Hosea sura ya 4 kuanzia mstari wa 12. Hosea sura ya 4 mstari wa 12 imeandikwa hivi: watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao, na fimbo yao huwahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao. Haitoshi, angalia kitabu cha Hosea hiyo sura ya 5 mstari wa 4 imeandikwa wazi: matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Unaona haya mambo? Kwa hiyo ni roho ya uzinzi inaweza ikakaa ndani ya mtu, inaweza ikakaa ndani ya mtu kwa umbo la kiume. Kwa hiyo umeolewa kwa namna ya rohoni, wewe hautoona, hutojua chochote. Yaani unaweza ukawa umeolewa na ukavikwa pete na ukavikwa shanga na ukavikwa cheni kwa namna ya rohoni, na una alama ya kuolewa. Yaani anakumiliki kabisa, wewe ni wake. Akitokea mchumba anataka akuoe, utaona tu baada ya process zimeanza kwenda, ameleta barua, baada ya siku mbili tatu yule mchumba anaahirisha ndoa. Utaanza kuona kabisa mambo yanakwenda vizuri, ni kama unaanza kuolewa. Inapofika wakati ndoa inaharibika, inapofika wakati uchumba unaharibika, unaona mtu amekuchumbia vizuri, baada ya kabisa kabisa inatakiwa sasa send off ifanyike wiki ijayo, mnashangaa mchumba kazima simu, hapatikani tena, ndoa haipo. Unabaki unalia kitu gani? Kumbe rohoni umeshaolewa na mumeo hawezi kuruhusu kuolewa mara ya pili, anapambana na mchumba wako. Unaona kabisa mchumba anaelekea kukuoa, lakini anamuingia mawazo.
Ya kuacha, anabadilisha. Alikuwa anataka kukuchumbia Husna, baadaye anabadilisha, anamfuata Janet. Unawaza kuna nini mimi Husna nina nini? Unaanza kwenda kwa waganga kienyeji. Mganga anakuambia nyota yako chafu, nyota yako ina shida, sijui mambo fulani na shida shida. Kumbe ni huyu mume wa kiroho anayekumiliki. Hawezi kuruhusu ukaolewa kwa sababu anakuonea wivu. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utaona mambo hayo sasa, na kwenye mazingira kama hayo utaona vitu kadha wa kadha waume hawa wa kiroho. Kwa hiyo watu wengi wana suffocate, wanapata shida leo, familia zao zimeyumba leo, koo zao zimeyumba leo, unyumba wao umeyumba leo, ndoa zao zimeyumba kwa sababu ya hawa waume wa kiroho. Unaweza kuwa umemuoa mkeo, lakini pepo huyu mchafu akaingia katikati, akamtawala mke wako, akamuoa kwa namna rohoni, akatengeneza mazingira kunakuwa na collision, ugomvi ambao hauishi. Utagundua tu nyumba ambazo mume na mke wana ugomvi ambao hauishi, hapo kuna mume wa kiroho ameingia katikati. Utagundua kabisa mke hamfurahii mumewe, hapo kuna mume wa kiroho ameingia katikati. Utagundua kabisa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni mwanamke au mwanaume hawezi kumtumia message mwenzake hata unaendeleaje, wamechuniana kabisa. Hapo kuna aliye katikati ndo anayetawala. Utagundua kabisa ndoa unaolewa inavunjika kabisa, hapo kuna ametawala ndani. Kwa hiyo utaona mazingira kama hayo, watu wengi wamepata shida na roho hizi chafu zilizoingia ndani yao, wakawapossess kuwaita wake zao. Lakini Mungu amelifunua hili leo, Mungu amelifunua hili leo ili tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia utagundua pia, baadaye nitakuja niongee kwa habari ya wanaume wengine walioolewa na mapepo ya kiume. Utamkuta mwanaume kabisa ameolewa na mapepo ya kiume rohoni, na yanamgeuza kinyume na maumbile kana kwamba ni mwanamke. Na ndio kuna watu hao utaona wameota ndoto wanaingiliwa kinyume na maumbile. Mwanaume lakini anaota ndoto anaingiliwa kinyume na maumbile. Siri hizi zimejificha sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini nyakati za mwisho uovu umemea sana. Nyakati za mwisho uovu umeinuka sana. Moyo wa Mungu umeuma. Mungu ameanza kuwakumbuka watu wake. Ameanza kulifunua ghala la maarifa, ameanza kuweka wazi uovu unaendelea. Malkia wa mbingu amerutubisha uovu. Ametengeneza operation nyingi kwenye mahospitali. Anakunywa damu za operation. Watu wanajifungua kwa operation. Ameharibu ndoa za watu. Watu hawafurahii ndoa tena. Ameharibu mahusiano ya watu. Uchumba wa watu unavunjika. Mahusiano ya watu yanavunjika. Amewasukuma watu. Ndio huyu anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Makahaba wote unaoona duniani leo, makahaba ni wanadamu ambao ndani yao ni madhabahu. Ni madhabahu za giza ziko ndani. Unaposhiriki naye unaungamanishwa moja kwa moja na kuzimu. Leo kuna watu wanatembea duniani, ni wanaume, ni wababa wa familia, ni vijana, ni wanachuo, ni wasomi wa sekondari, ni wasomi wa primary school, wanajiona ni vijana, wanajiona ni wanaume, lakini wameshalala na kahaba mmoja. Yani maana yake ameshaungamanishwa moja kwa moja na kuzimu. Yeye ni mfu anayetembea, yani anatembea lakini amekufa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 kinasema sana, kinasema wazi tu kabisa kwamba uhai una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yani kuna watu wako connected na kuzimu kabisa. Jambo hili Roho Mtakatifu alinifunulia kwenye maono ya usiku. Kuna watu wako connected na ulimwengu wa wafu kabisa kabisa, lakini Mungu amelikumbuka kanisa lake, Mungu amekumbuka watu wake, na Mungu anasema imefika wakati wa kushika mkono watu wake na kuwatoa kwenye matope ya uovu, kuwatoa kwenye mitego ya malkia wa mbinguni, mama makahaba na machukizo ya nchi. Mungu akutoe pale uliponasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu aitoe ndoa yako iliponasa kwa damu ya mwana kondoo, mitego ya giza iliyotegwa kwenye ulimwengu wa roho, mitego ya uzinzi na uasherati, mitego ya matatizo, mitego ya malkia wa mbingu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mitego ya mapepo ya uzinzi iliyotegwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile tamaa ya moyo iliyowekwa ndani yako, ile washa, tamaa ya moyo, tamaa ya macho, tamaa ya moyo, tamaa ya macho, tamaa ya uzinzi, unajisikia kabisa mwilini mwako ukamtafute kahaba mmoja, unajisikia kabisa ni yeye kazi yake, anavuvia tamaa, anavuvia tamaa kwenye mioyo ya watu. Nasema kama Mungu aishivyo, tamaa zote naziweka mbali na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Kristo apewe sifa. Mungu amekuwa mwema kwa wakati huo na mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu ameyashindilia kwenye moyo wangu, lakini kwa dakika hizi 25 nimeona nikupatie jambo hili, na sehemu ya pili tutakapoingia tutaona kwa habari ya wake wa kiroho. Tutaona kwa habari ya wake wa kiroho. Mungu akubariki sana pale ulipo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mwinjilisti na mwalimu Aaron Ulaya, Mungu akubariki sana. Amen. Amen.
God bless you. Usikose sehemu ya pili, spiritual husband and spiritual wife. In the name of Jesus, may God bless you. Amen. Amen. Halo, Bwana Yesu Kristo apewe sifa, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote, watu wa imani ya kila namna, ili mradi tu ni mwanadamu uliyevaa mwili, ili mradi tu ni roho uliyevaa mwili, ujumbe wa leo unakuhusu. Somo la leo ambalo Roho Mtakatifu